Endelea na sehemu ya 7 msimu wa pili, simulizi dakika 98, nani anahusika. Tulipoishia ni hapa katika sehemu iliyopita. Ni muda mrefu sijakuona, habari yako? Sauti ya mtu aliyekuwa ndani ya gari ikasikika baada ya kioo kushushwa kidogo. Dr. Mariam hakujibu chochote kile, alikaa kimya huku akiwa na shauku ya kumjua mtu huyo ni nani. Pole na kila gumu nilipitia. Kama kungelikuwa na pongezi ya tofauti ambayo ungeweza kupewa basi ingefaa. Kukupa pongezi ya kawaida haitafikia hata nusu ya kile ambacho umepitia kwenye wakati huu. Nimetoka sasa ili kuja kuweka sawa mambo. Nimechoka kutazama watu wakiwa wanateketea tu wakati ukweli hawawezi kuupata. Una maana gani kusema hivyo? Wewe ni nani? Mimi ndiye kiongozi wa Insiders. Nadhani kijana wangu aliyekuwa karibu yangu aliweza kusimulia kuhusu sisi na kile ambacho tunakuwa tunafanya hapa nchini. Nataka kuona. Naposikia sauti haitoshi kabisa kwenye utambulisho wako. Mzee alijikoza baada ya ombi la Dr. Mariam kutaka kumuona. Ilikuwa ni jambo gumu ambalo hata vijana wake halijawahi kabisa kutokea. Ili mazungumzo yaendelee, Dr. Mariam aliendelea kusisitiza mzee huyo anatakiwa kushusha kioo ili watazamane. Kioo kilishuka taratibu. Tuko tumeishia hapo msikilizaji. Mtunzi wa simulizi ni George Daktani SR, ikiwa imesimuliwa nami director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. YouTube channel Simulizi Mix, kisha umesubscribe kuendelea kupata simulizi tamu nzuri kama hii na nyingine nyingi. Lakini download pia Android application inaitwa S-Mix hapo iko pale Play Store. Huko msikilizaji utaweza kukutana na simulizi nyingi tamu na nzuri mpya ambazo YouTube hazijaanza bado. Tuende pamoja kujua nini kilijiri katika mwendelezo wa simulizi yetu tamu dakika 98. Nani anahusika? Mzee alijikoza kuweka koo lake sawa, kioo kilishuka kabisa na mbele ya macho yake Dr. Mariam aliweza kuonana ana kwa ana na kiongozi huyo. Sura ilikuwa ngeni kabisa machoni mwa Dr. Mariam, hakuwahi kumuona pote pale mzee huyo. Unaitwa nani na wewe ni nani kwenye hii nchi mpaka uwe na nguvu ya kuleta na wanajeshi wote hawa? Hadi mambo ambayo masikio yako hayawezi kabisa kuja kuyasikia hata mara moja. Imetosha kuniona sura yangu. Kilichonileta hapa ni kukupa habari kuwa kwa sasa achana na kufuatilia chochote kile kuhusiana na mmeo. Walinde watoto. Muda ambao unautumia kutafuta taarifa za mumeo, wenzako wanaiba watoto na kwenda kuwajaza sumu nyingine. Mbona nazungumza vitu ambavyo sivielewi? Watazama watoto wako mpaka siku ambayo baba yao atarejea hapa nchini. Acha kupambana kutafuta taarifa zake huku na huko. Unaweza kuingia matatizoni. Unaongea baada ya kugundua kwamba nimejua ukweli kwa Dr. Royce alihusika kwenye mauaji na sio mume wangu. Naongea kwa kuwa nataka uwalinde mabinti zako mpaka siku ambayo mume atarudi. Vipi kama hatuweza kurudi? Kwa nini asirudi? Atarudi. Kwa sababu wekeza nguvu zako kwenye kuwalea watoto. Hayo kama mazungumzo yalikuwa ni mabishano kati ya watu wawili. Mwisho mzee huyo ambaye alijitambulisha kama kiongozi wa kundi Insiders alitoa amri na wanajeshi hao wakarudi kwenye magari na kuondoka eneo hilo haraka sana. Dr. Mariam alikasirika sana, lakini maneno ya mzee huyo ni kama alimuingia hivi. Hakuwa na muda na watoto wake kwa siku za hapa karibuni. Muda mwingi aliutumia chumbani kwake. Akarudi ndani kinyonge sana. Alikuwa kwenye kitanda chake huku akiwa na mawazo. Alifikiria siku inayofuata aende mji mdogo wa Niamapo akazungumza na bibi juu ya kile alichoambiwa na mzee huyo. Alilala mapema usiku huo huku alfajiri akitarajiwa kuwa na safari ya kwenda Niamapo. Turudi ndani ya gereza la Ngaraba. Kelele za mtu akilia kwa maumivu makali zilisikika kutoka kwenye chumba cha wafungwa. Kwa mara nyingine tena Donald Corris alikuwa anapitia maumivu makali aliyosababishwa na Sango. Leo maumivu yalikuwa hapo kwenye nyonga. Daktari aliyekuwa akimnyosha alikuwa anamuonea huruma kwa namna jinsi mtu huyo alivyokuwa analia kwa uchungu. Sasa unaweza vipi kuwa komando wa nchi na unalia hivi kama mbuzi? Dr. Hilda akamuuliza Donald Corris kwa lugha ya Kiswahili, jambo ambalo lilimshangaza sana. Hakutarajia kukutana mtu anazungumza lugha ya Kiswahili ndani ya gereza hilo zaidi ya yule aliyekuwa ametumwa kuja kumuua. Unajua kuzungumza Kiswahili? Donald Corris alimuuliza kwa mshangao mkubwa sana. Dr. Hilda akaishia kutabasamu akimalizia kufunga sanduku lake la dawa. Wewe ni mtu wa Afrika Mashariki au umejifunzia wapi lugha? Na umejua vipi kama ni komando? Sango amenisimulia kila kitu kuhusu wewe. Hivyo nimeona hakuna haja ya kuweza kukuficha uwezo wangu wa kuzungumza hii lugha. Kwa nini Dr. Jiji mnamuita Sango? Tunamuita Sango kwa sababu alitokea kuipenda sana lugha yetu. Wakati nikimpatia matibabu kipindi ambacho alikuwa na majeraha mengi sana, aliniomba niwe namuita Sango ili akumbuke vizuri maneno ambayo amekuwa akijifunza kila siku.
Kabla sijaletwa huku nilionyesha mtu tofauti kabisa na huyo. Au kuna Dr. George mwingine? Hata mimi ningeweza kuwa na hisia kama hizo kama nisingemuona wakati akiwa anabadilika taratibu. Bahati mbaya kwangu Sango ni kama mtoto wangu ambaye nimemuona akijifunza kukaa, akajifunza kutambaa, na taratibu akawa anajifunza kusimama na hatua zingine zote za kujongea. Ni yeye aliyekufundisha kuzungumza Kiswahili? Nani mwingine angeweza kuwa mpole wa kuweza kunifundisha lugha humu ndani? Na ni wewe ambaye umemfundisha lugha hiyo mnayozungumza? Ni mimi ndiye, wala hakuna mwingine. Sango ni mtu wangu wa karibu sana. Donald Coris alitabasamu kusikia maneno hayo. Aliona sasa anaweza kubadili mpango wake ukapitia kwa daktari huyo. Mimba ya Dr. Hilda haikuwa inajificha kwa sasa. Hivyo akili yote ya Donald Coris ilimwambia mimba hiyo ni ya mwamba, hivyo matumaini yote ya Sango yapo kwa mwanamke huyo. Dr. Hilda akaondoka ndani ya chumba hicho akiwa hajui kama ameharibu sana kumwambia mambo hayo kijana huyo. Bangui, Afrika ya Kati. Sango, Pogo na Kiota walimaliza kujiandaa ikiwemo kupaka yale mafuta ya kuibakiza nafsi. Waliingia kwenye gari ya Pogo na safari ilianza kuwafuata kundi la Giga. Vijana hao watukutu hawakuwa wanaishi mbali kutoka eneo la katikati ya jiji la Bangui. Mwishoni kabisa mwa mtaa wa Iwado wao waliishi vijana hao ambao walijenga ngome kwenye nyumba sita ambazo walikuwa wamefanikiwa kupora. Moyo wa Sango ulikuwa unadunda kwa hofu. Katika vita mbaya ni vita inayohusisha silaha za jadi. Wapiganaji wanakuwa hawanaga mbinu, wanavyotazama ni kukata tu maeneo hatarishi. Kwa kiasi fulani Sango alikuwa anatamani kuuliza kitu, lakini aliamua kuwa kimya akaone nini kinaenda kutokea. Walifika mbele ya geti la miti ambalo lilikuwa limejengwa kuzuia nyumba sita ambazo zilikuwa ndio maskani yao. Kiota alikuwa ni wa kwanza kutoa usalama silaha yake na kuikamata vizuri kabisa. Kijana mmoja alionekanika anakuja mbele ya gari hiyo ili kuja kuuliza walikuwa na shida gani. Pogo aliendesha gari kwa kasi akamzuia kijana huyo. Aliongeza kasi akapita na geti la miti, miti iliyochongoka kwenye geti hilo ikapita na maisha ya kijana huyo. Vijana walioko kwenye ukuta walipiga miluzi kwa nguvu kutoa ishara kwamba walikuwa wamevamiwa. Walikuja mbio mbio, Kiota akafungua mlango kwa teke kisha akaachia bunduki yake iachie risasi kwa wingi sana. Vijana na watoto hao wenye rika kati ya miaka 16 mpaka 25 walienda chini kama majani ya miti upepo unapokuwa unavuma wakati wa kiangazi. Pogo alifungua mlango na kutoka kwenye gari hiyo. Vijana waliokuwa wanakuja upande wake walipoona ni Pogo walifunga breki za miguu yao. Walimjua mtu huyo namna alivyokuwa ni mwenda wazimu. AK-47 mbili zilikuwa zinaning'inia kwenye mgongo wake huku mmoja akiwa ameikamata sawa sawa. Yuko wapi mkubwa wenu? Yuko wapi dadangu? Pogo aliongea na kupiga risasi nyingi hewani. Vijana wakazidi kuingiwa na uoga baada ya kuona upande wa pili wenzao kama 9 hivi walikuwa chini. Sango alikuwa bado yuko ndani ya gari, moyo wake ulikuwa unamdunda sana. Alimuona Pogo kama mtu jasiri ambaye amekubali kuvamia ngome hiyo akiwa hajui idadi ya vijana wangapi waliokuwa ndani ya eneo hilo. Sauti ya mluzi mkali ilipigwa mara mbili na kijana ambaye alionekana kuwa ni tarish wa eneo hilo. Vijana hao walitimua mbio mpaka wengine wakaacha marapa yao. Pogo alikuwa mzoefu wa harakati kama hizi. Haraka alibana kwenye nguzo ya jumba moja hivi. Risasi nyingi zilifuata kwenye nguzo hiyo. Walipomkosa walikuwa wanataka kuishambulia gari, lakini Kiota aliwazuia kwa kuwarushia risasi nyingi sana ambazo zilipita na uhai wa mmoja wao, huku watatu wakijificha. Pogo alipokuwa amesimama alionekanika akikaa taratibu huku akiwa ameshika bega lake. Risasi mbili zilikuwa zimepita kwenye bega la kushoto. Damu zilionekanika eneo hilo. Kiota peke yake ndiye alikuwa amebaki akiwa anaweza kuwajibu vijana hao. Sango alimuona Pogo akiwa amekaa chini, amekamata bega lake, anatia huruma kwa namna jinsi alivyokuwa anaonekana kukata tamaa kabisa mapema. Acha hii kazi nifanye mimi. Kama nitafanikiwa ni sawa, kama nitakuwa ndo mwisho wangu basi ni sawa. Sango aliongea mwenyewe kwa anachukua silaha aliyokuwa amekuja nayo. Alikuwa amekuja na nondo mbili zenye urefu wa mkono wa mtu mzima. Alishuka kwenye gari upande aliyokuwa Kiota, kisha akamwambia Kiota mlinde Pogo, ye atarudi na huyo binti. Alisogea mpaka zilipokuwa maiti 9 za wale vijana ambao Kiota aliwamiminia risasi. Aliwafumba macho mmoja baada ya mwingine. Kisha alitembea kujiamini akizifuata nyumba mbili zilizokuwa upande wake. Kiota alipiga kelele kwa nguvu akimsihi asiende huko, lakini yeye hakutaka hata kusikia hizo kelele. Alikamata nondo kwa nguvu baada ya mbele yake kuwaona vijana wanne wakiwa na mapanga, mmoja wa tano akitokea nyuma yao akiwa na vishoka viwili.
Aliwaambia vijana hao wanne wamfuate Sango. Sango aliwanyoshea nondo na kukataa wasije watoto aje yeye. Jamaa alikuja kweli kwa kasi, akatupa kishoka cha kwanza kwa nguvu. Sango alikaza mikono na kukipangua kikaenda kukita ukutani. Kama upepo alifika akapeperuka usawa wa kiuno. Sango akarudi nyuma huku jicho likiwa limemtoka. Kijana alikuwa serious, anataka kugeuza bucha la nyama eneo hilo. Kwa kasi tena kama umeme alidanda ukutani na akaichomoa ile shoka nyingine, na sasa alikuwa amejipanga kutaka kumcharanga Sango kwa shoka mbili. Sango aliona nondo kama zinampa tabu tu kwenye mikono yake, akazitupa chini. Jamaa akajua nafasi ndio hiyo. Alikuja kwa kasi akapeleka shoka usawa wa sikio. Sango alibendi nyuma huku akiachia shuti kali kwenye sehemu za siri za kijana huyo. Maumivu aliyopata shoka hiyo ilimponyoka. Alishindwa kuizia stoki kwenye mkono wake baada ya kuhisi kama mayai yake yalikuwa yamepasuka. Ah! Kijana huyo alipiga kelele za maumivu huku akiwa anajishika tumboni. Maumivu makali yalikuwa tumboni. Vijana wale wanne walitaka kumfuata, lakini walipoona mtu huyo ameokota hivi shoka vile viwili wakasimama. Kama mikono mitupu tu, hajamuogopa mtu. Je, akiwa amevikamata vishoka hivyo, nani atakayetoboa mbele yake? Sango alivua shati lake na kubaki kifua wazi. Namna mwili wake ulivyokuwa mkavu na umekatika uliwapa taarifa madogo kwamba hakuwa mtu wa kusogelewa hata kidogo. Walitawanyika kwa mbio, sauti zikasikika kwenye masikio yake. Alipata imani kwamba Kiota na Pogo bado walikuwa wazima na wanaendelea kupambana. Alifuata kichochoro mpaka mwisho alipokuwa ameenda kukuta uwazi ambao mbele vilionekanika vibanda vilivyojengwa kwa miti. Ndani ya vibanda hivyo watu walikuwa wamekaa wanatizama huku alikosimama yeye. Walikuwa wanatia huruma sana. Japo macho yake hayakuwa na nguvu ya kushindana sana na kiza hicho, lakini aliweza kuona sura za watu hao namna jinsi walivyokuwa wamechoka. Akiwa amezubaa hapo, mdomo wa bunduki ulimpiga busu zito kwenye kichwa chake. Alihisi kama alikuwa amepigwa shoti ya umeme na baridi zito likawa limeingia ndani ya mwili wake. Kupitia mchakato wa hatua za mtu huyo aligundua kwamba alikuwa peke yake. Sango akaona huo ndo wakati wa mwisho wa kutetea maisha yake, la sivyo mtu huyo angeweza kumfumua ubongo. Tukitoka upande huo twende upande wa Tanzigari. Taarifa juu ya kile kilichotokea kwenye operation iliyoenda kutokea mji mdogo wa Nyamapo ilifika kwa Dr. Royce ambaye alikuwa anajiandaa kupanda kitandani kulala. Hakuamini kupitia maneno ya taarifa hiyo. Alivaa upya suti yake na kutoka haraka haraka. Dakika 5 mbele magari manne yalikuwa yameongozana yakikatiza jina Dazul kwa kasi kuwahi makao makuu ya TISS. Alifika na walinzi wake wakiwa na kasi ya kumfungulia. Walitembea mpaka kwenye chumba cha mawasiliano na taarifa. Mbele ya chumba hicho kwenye skrini kubwa kulikuwa kuna video ambayo ilikuwa inaonyesha helikopta mbili za jeshi la polisi zilizokuwa zinamulika mwanga kwenye eneo ambalo jeshi la uokozi lilikuwa linafukua. Hapo ndipo ilipokuwa hiyo chemba ya Haombweha. Pamelipuka na kuondoka na maisha ya askari zaidi ya 10. Kiongozi wa idara hiyo alimwambia mkurugenzi ambaye macho yalimtoka na masikio yake hayakutaka kabisa kumwaminisha alichoambiwa ni kweli. Kabla hapo haikuwahi kuwepo rekodi ya kikosi cha SOT kupoteza askari wengi ndani ya operation moja. Dr. Royce akawa ameshindwa kusema chochote kile, kwani kinywa kilikuwa ni kizito. Macho yalishuhudia wanaume waliokuwa wanahangaika kufukua haraka haraka eneo hilo ili kupata miili ya wenzao. Akiwa anatetemeka alitoa simu yake, wakati anataka kuifungua alidondosha. Mlinzi wake mmoja akaokota haraka na kumpatia. Alifungua na hapo hapo alikutana na ujumbe ambao ulimpa wasiwasi sana. Unaweza kutoka hapo ulipo ukiwa peke yako. Na taarifa muhimu sana kwa ajili yako. Ujumbe uliingia kwenye simu yake. Aliwatizama ambao walikuwa karibu yake kama walikuwa wameweza kusoma ujumbe huo, lakini hakuna aliyekuwa ameweza kufanya hivyo. Ujumbe ulitoka kwa jamaa yake alikuwa anaitwa Kunjo. Una ujumbe gani? Niambie haraka sana hapo kwenye simu. Siwezi kukuambia kwenye simu. Tunataka kuzungumza. Nakuja. Tukutane wapi? Nipo nyuma ya jengo la mwisho kabisa hapa. Mkurugenzi akatoka ndani ya chumba hicho huku akiwa anajitahidi kubana pumzi na kuiachia ili kushusha presha ambayo alikuwa nayo. Kila mfanyakazi aliyepishana naye alimsalimia na huku akiwa anatabasamu. Alitoka nje ya jengo hilo akiwa anaongoza njia mpaka lilipo jengo la mwisho. Alizunguka nyuma ya jengo hilo, hakumuona Kunjo. Alitoa simu yake, alikutana na ujumbe uliomwambia kwamba asogee mwisho tena wa jengo hilo. Hakuwa na wasiwasi, akasogea mpaka mwisho. Hapo alikutana na bahasha ya kaki. Alipoichukua na kuifungua alikutana na barua. Mwandiko ulioandika barua hiyo ulitaka kumfanya adondoke. Alishika ukuta, akatupa chini karatasi hizo huku akiwa anajishika kifuani kwa kuogopa.
Aliutazama mwandiko huo tena, ulimtisha kweli kweli. Ulikuwa ni mwandiko wa rafiki yake Dr. George. Barua ile ilimfikia ikitoka mikononi mwa kiumbe hicho kinachoishi unyamani kwa miaka mingi sana. Swali ni je, Dr. George ameandika nini ndani ya barua hiyo? Je, ni nani amefikisha hapo barua hiyo? Endelea kubaki na mimi msikilizaji katika sehemu ya 8 ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu tamu kweli kweli, dakika ya 98. Nani anahusika? Simulizi inaendelea kwamba Doni, kufuna ikitokea siku nimetekwa na watu hapa Ujerumani na hauwezi kutekwa. Nani akuteke mtoto wa maskini mmoja huko Shinyanga? Wakuteke ukachukua nini mwilini mwako? We mpuuzi, nakwambia kwa mfano. Tafuta mifano mingine. Huo mfano wa kutekwa haukufai kabisa. Nisikilize basi halafu nipe jibu. Unajua tumejifungia humu ndani kwa zaidi ya masaa mawili. Hakuna anayemsemesha mwenzake. Ni tuzungumze leo tukiwa na nafasi kuliko kukaa kimya. Kwenye maisha kuna muda nafasi kama hizi hazipatikani kabisa. Haya, zungumza ndugu yangu na kusikiliza. Kwa mfano nimetekwa na watekaji watu ambao tunawasikia kila siku. Nikaishi huko hata miaka 5. Ikitokea nimepata nafasi nataka kukupa ishara kwamba sasa hivi nipo huru. Je, natakiwa kukupa ishara gani? Kwa nini unipe mimi ishara wakati una wazazi na ndugu zako karibu wengi wanakutegemea? Ndugu yangu karibu ni wewe. Waga unaanza wewe na wengine wote ndio wanafuata. Tumekuwa pamoja toka kidato cha kwanza mpaka sasa hivi tunasota tu kufikia elimu ya vyuo vikuu mbalimbali. Tumehangaika nyumbani na tumehangaika huku pia mbali na nyumbani. Nadhani utakuwa umenielewa nini ninachomaanisha hapo. Nadhani mwandiko wako ndio kitu ambacho naweza kukikumbuka zaidi hata kama itapita miaka mingi. Siwezi kusahau hata kidogo. Hata kama itapita miaka mingi siwezi kusahau mwandiko wako. Ilikuwa ni maneno yake mwenyewe aliyowahi kuyasema miaka mingi iliyopita wakati akiwa chuoni. Leo hii alikuwa mbele ya kitu ambacho alimwambia rafiki yake kwamba kama ikitokea amepotea kwa muda mrefu basi mwandiko wake uwe ndio kitu cha kwanza ambacho anaweza kukitumia kumpatia ishara kwamba bado yuko hai. Kiongozi, vipi, kuna tatizo? Sauti ya msaidizi wake ilimshtua kutoka kwenye bumbuazi. Alishangaa kujikuta kama amezungukwa na walinzi wake na hakujua amefikaje eneo hilo. Tito ambaye ni msaidizi wake wa karibu alikuwa anataka kuokota karatasi iliyokuwa chini. Dr. Royce akaiwahi na kuiweka ndani ya koti lake. Walimshangaa, alikuwa ni kama amechanganyikiwa. Walikaa kimya. Alikuwa ni kiongozi mkubwa ambaye alikuwa amewacha mbali sana kwa nafasi yake. Kuzungumza chochote kile wakati bosi wao akiwa yupo kwenye hali kama hiyo lilikuwa ni jambo la hatari sana ambalo linaweza kumfanya mtu akapoteza kazi, na wote hawakuwa tayari kuona kitu kama hicho kikitokea. Tunaweza kwenda, Dr. Royce aliambia walinzi wake huku akiwa anaongoza njia. Hakutaka kurudi ndani tena. Barua iliyokuwa ndani ya mfuko wa koti lake la suti kilikuwa ni kitu ambacho alikuwa anataka kukizingatia zaidi. Waliingia kwenye gari na safari ya kurudi nyumbani ilikuwa imeanza muda huo huo. Walifika nyumbani na jambo la kwanza kabisa alilofanya ni kuingia chumbani kwake, na moja kwa moja alifungua chumba cha ofisi yake. Ndani ya chumba hicho kisha akajifungia kwa ndani. Aliwasha kompyuta yake na kisha akawa ametoa karatasi ya barua ilikuwa imeandikwa na Dr. George. Barua iliandikwa vizuri, lakini ni katika lugha ambayo hakuielewa hata kidogo. Hakujua ni lugha gani. Hivyo alianza upya kuandika barua hiyo kwenye kompyuta yake. Aliandika vizuri kama ilivyokuwa imeandikwa na mhusika, lugha ilionyesha kwamba ni Sango. Kwa mara ya kwanza akapata kufahamu kwamba sasa Dr. George alikuwa ana uwezo wa kuandika kabisa katika lugha hiyo ngumu kimaandishi. Alibadilisha barua hiyo kwenda kwenye lugha ya Kiingereza ili aweze kuisoma na kuielewa. Alishusha pumzi ndefu ndipo akaanza kuisoma taratibu sasa. Ilikuwa alfajiri mapema, wakati ambao mwezi ulikuwa haujazama na jua bado lilikuwa halijachomoza. Mimi na mke wangu tayari tulikuwa tupo kwenye gari pamoja kuanza safari mpya ya maisha haya tunayopitia hivi sasa. Toka alfajiri hiyo sijawahi kuishi kama binadamu wa kawaida. Alfajiri hiyo kilizaliwa kiumbe kipya kilichoamua kuishi ndani ya mwili wangu. Siweki neno kwamba ningejua kwenye barua hii, maana ninaamini kila kilichotokea ni kwa mipango ya Muumba. Nisamehe sana kutokutanguliza salamu. Nitakusalimia siku nikiweza kushika simu na kuanza kuwapigia tena Waswahili nyie. Miaka 5 ya kuishi ndani ya kaburi lisilokuwa na jeneza imenitosha kunifua kutoka kuzimu ya wanadamu na kunirejesha tena katika dunia, lakini nikiwa kama kiumbe wa tofauti. Hivi sasa mimi ni binadamu wa tofauti kabisa na yule ambaye uliwahi kumuita rafiki wa miaka mingi sana, kisha ukamsaliti vibaya sana. Nimepoteza kila kitu kwenye maisha yangu. Hapa naizungumzia familia yangu. Nipo tofauti kuanzia muonekano mpaka kila kitu.
Siku tukionana wala hata usiniogope. Tofauti yangu na mazimu hivi sasa ni kuwa mimi sina mapembe, ila ninatisha sana. Mtu akinitazama ni lazima atakosa amani moyoni mwake, kwa sababu atatambua fika kwamba mimi sio mtu wa kawaida kama yeye. Lengo la barua hii ni kukupasha habari kwamba nipo njiani. Nimeanza safari yangu kurudi nyumbani kabla ya miaka 10 haijakatika toka utakapokomesha karatasi hii. Nitakuwa nimesharudi nyumbani. Safari ni ndefu na itanichukua muda mrefu, ila imani yangu ni kurudi nyumbani siku moja. Jiandae kunipokea. Hivi sasa nikiwa kama kiumbe wa ajabu na sio kama nilivyokuwa pale mwanzo. Kwa sababu endelea kutuma vijana ambao naamini kwamba wanaweza kuchukua maisha yangu. Mimi nitaendelea kuwachuna tu ngozi na kuwanywa supu. Maana huku niliko wameshanifundisha kula nyama za watu. Tuma. Tofauti matarajio yake, barua ilikuwa na ujumbe tofauti kabisa. Haikuandikwa kinyonge. Aliposoma mpaka hapo alikuwa amepata picha halisi namna gani rafiki yake huyo alivyo hivi sasa. Kitendo cha mfungwa huyo kusema atarudi nyumbani kilimfanya acheke sana. Kulikuwa na asilimia chache za Dr. George kutoroka nchini Afrika ya Kati na kuweza kufika nchini kwao bila kukamatwa. Njia pekee ilikuwa ni kusafiri kwa gari, na anatakiwa kukwepa mipaka yote yenye ukaguzi mkali kwa sababu angenaswa tu. Sauti ya jogoo akiwika ilimshtua kutoka kwenye mawazo. Alishangaa unakaribia kukucha na hakuwa amelala. Bora ningebakia pale pale nilipokuwa hapo mwanzo. Nilikuwa na uhuru na kiasi cha pesa nilichokuwa napata kilitosha kabisa kunifanya nikaishi maisha yangu kwa raha. Majuto ni mjukuu kweli. Sijaribu maisha yake. Hata huku pia ameharibika sana. Sikumbuki kama ujumbe uliingia kwenye simu yake na kumfanya aache kuzungumza peke yake. Alifungua akausoma haraka haraka, alishusha pumzi kisha kama ametupa simu yake mezani. Ilikuwa ni taarifa ya kifo cha Komando Donald Corris ambaye alikuwa amemtuma kwenda kufanya mauaji ya Dr. George kwa gerezani. Zilikuwa ni taarifa ambazo alitarajia kwa sababu Dr. George alishasema kwenye barua yake anawanywa supu wanaotumwa gerezani. Alihitaji pombe kali ili kuweza kujiepusha na kuchanganyikiwa. Akili ilizidiwa na mawazo. Alichukua mzinga mmoja wa pombe kali, akaweka barafu kwenye glasi na taratibu akawa ameanza kujipigilia kilevi ili mawazo yapungue kidogo. Alitaka mwenyewe na sasa hivi alikuwa anamjia. Upande mwingine wa simulizi, kwa kitendo cha kupandisha na kushusha pumzi tu, kwa kasi alikunja shingo yake upande wa kulia na risasi katoboa sikio lake la kushoto. Sango aligeuka kwa kasi sana na shoka ambayo moja kwa moja ilizama kwenye mbavu za mtu huyo. Uzito wa shoka hiyo ulimfanya kijana kutupwa mpaka kwenye ukuta. Kwa kasi alipita mtu kama upepo na panga lake. Sango alikwepa kwa kuzunguka kama pia. Moto ulikuwa umeanza kuwaka sasa ndani ya kambi ya Giga. Dogo aliyepita kwa kasi alirudi na kutupa mapigo kadhaa ambayo Sango alipangua. Hapa kuhitaji hata kupiga kope, yani uhai ulikuwa uko rehani kwa uzembe wote ule. Akiwa anapambana kupangua mapigo ya mbele, kijana mwingine akatokea nyuma na kumkata mgongoni na panga lake. Kama ningelikuwa na makali ya kutisha, basi huo ndo ungelikuwa ni mwisho wa Sango. Maumivu aliyoyapata kwa kutobolewa sikio na kuchanwa mgongoni yalimfanya Sango mwili wake kuchafuka damu yake mwenyewe. Waliona amempatia, walikuwa wanavuta pumzi ili wammalize kabisa. Sango alitazama vishoka viwili vilivyokuwa mikononi mwake. Aliwatazama vijana hao. Hapa hakuwa na huruma hata chembe. Walikuja kwa kasi. Sango alifumba macho kisha kadunda kazunguka sarakasi mbili hewani. Walipishana naye lakini pale alipigwa butwaa namna alivyokuwa amedunda na kuzunguka. Waligeuka lakini walikuwa wamechelewa. Shoka ya nguvu ilizama kwenye kifua cha mmoja huku teke zito likitua kwenye tumbo la mwingine. Alishuka naye mpaka chini. Kijana alijizoazoa anyanyuke, mwanaume alishusha shoka, alitawanya kichwa chake. Kwa hasira akashusha shoka nyingine kama anapasua gogo. Mwili ulijitikisa kama jogoo aliyekuwa amechinjwa. Roho ililazimisha kutoka kwa nguvu. Sango akili lihama kwa yale aliyokuwa ameona kwenye vibanda. Sasa alianza msako wa kuwatafuta walipo. Alikuwa kukutana naye, alikuwa anapigwa shoka za kikatili vibaya mno. Damu ilikuwa imechemka vibaya mwilini mwake. Hakuwa na roho ya kuwatazama vijana hao kama binadamu. Baada ya kutembeza shoka kwa zaidi ya nusu saa, kambi yote ilikuwa kimya. Kila alipokuwa anafungua hapakuwa na mtu. Alikagua tena nyumba zote nne ambazo zilikuwa ziko upande ambao watu walikuwa wamewekwa kwenye vibanda vya miti. Alihakikisha hakuna mtu ambaye alikuwa amesalia anatembea kwa miguu zaidi yake. Akarudi mbio mbio alipomwacha Kiota na Pogo. Pogo alionekana kuwa mpole zaidi alivyokuwa amekuja. Risasi mbili ambazo zilikuwa zimevunja bega lake zilimnyong'onyesha sana.
Wamekimbia wote, hakuna mtu hata mmoja ambaye amebaki hapa. Nashukuru sana ndugu yangu. Pogo alimwambia Sango kana mtizamo kwa macho yaliyokuwa yanaonekana kuviziwa na machozi hivi. Sango alitikisa kichwa chake kuitikia. Wakati huu sasa ndio muda ambao alikuwa anaweza kuhisi maumivu kwenye jeraha lake kubwa ambalo alikuwa amekatwa na panga mgongoni. Alipoinuka na kutembea kwa hatua za haraka, Kiota na Pogo walishangaa kuona kidonda hicho mgongoni mwa daktari huyo. Kilitisha kutazama namna panga lilivyokuwa limepita sehemu hiyo. Ilikuwa ni balaa kweli kweli. Nadhani hivi sasa imefika muda sasa Sango anaweza kurudi nchini kwao. Pogo alimwambia Kiota ambaye alikuwa ameinama chini huku akiwa anawaza kitu. Swali hilo likamrejesha hapo walipokuwa wamesimama. Kwa nini nasema hivyo? Kama anaweza kupambana hapa, basi anaweza kupambana sehemu yote duniani. Ni kweli hivi sasa moyo wa kujiamini na kuvumilia maumivu anao tena mkubwa sana. Ila mwili wake bado hujakauka vizuri. Lile panga lilikuwa limepita mgongoni mwake halikutakiwa kuchana jeraha kama lile. Linatakiwa kuacha alama tu ya kawaida tu au jeraha dogo sana. Mwili wake umekataa. Angelikuwa ni mtu wa kukauka angeshakauka tayari. Hapana, tunatakiwa kumpa muda zaidi. Sango ni mtu mwema sana. Kama atarudi nyumbani kushinda kuipata haki yake, basi aibu yote itakuwa kwetu sisi. Unadhani kuna siku atakuwa hivyo? Naam, naamini hivyo. Hakuna cha kuzuia wala kupinga kwenye hilo. Ni sawa, hongera kwa kazi nzuri ya kutuletea kiumbe kama hiki. Kiota aliguna baada ya kumuona Sango akiwa ameongozana na kundi la watu 16 wakija upande wao. Walikuwa wamechoka sana. Siwa ambaye alikuwa miongoni mwa watu wale alimkimbilia kaka yake na kumkumbatia kwa hisia kali sana. Kila mmoja amshukuru kaka yangu, amepambana sana dhidi ya hawa watoto wa shenzi. Sijui tungelikuwa tunaongea nini hivi sasa. Pogo aliwaambia watu hao walipiga magoti na kuinama chini kisha kutoa shukrani kwa mtu huyo. Jambo ambalo Sango hakulipenda. Hakuwa mtu ambaye anapenda kusujudiwa. Watu waliondoka taratibu eneo hilo. Wa mwisho kuondoka walikuwa ni wao. Kidonda kikubwa alichokuwa nacho Sango kilianza kumpa homa kali sana. Mwili ulianza kuchemka na kuwa kwenye hali mbaya sana. Pogo aliamua kumpeleka Sango kwa mganga ili akapate tiba. Tukirudi nchini Tanzania, ndani ya gari walikuwa watu wanne wakirudi mjini, mji mdogo wa Niamapo. Hakuna taarifa kulikuwa na watekaji waliokuwa wamewaweka kwenye rada zao. Gari ikiwa kwenye mwendo kasi iliachiwa droni ambayo ilienda na kasi ya gari kisha ikaweka kifaa maalum ambacho kingeweza kudukua mfumo wa ulinzi wa gari ya kisasa. Ndani ya gari safari ikiwa inaendelea kama kawaida. Madam mbona hapatikani? Kibao Mbuzi aliwauliza wenzake ambao walikuwa wameshtuka kusikia hivyo. Mzabanga ambaye alikuwa anaendesha gari alijaribu kumpigia simu Mama Leonela, simu yake haikupatikana pia. Walianza kuingiwa na hofu baada ya Mzabanga kushika breki ya gari ghafla. Gari ya kisasa yenye ulinzi binafsi ilitoa taarifa kwamba mfumo wake wa ulinzi uliingiliwa. Mzabanga akiwa anataka kuminya kitufe gari kazima na dirishani akilionekanika mtu ambaye alikuwa amevaa maski na kifaa cha kumsaidia kupumua kwenye moshi mzito uliokuwa unatoka chini ya gari hiyo. Hewa nzito iliingia kwenye gari. Walijitahidi kubana pumzi kwa muda mrefu lakini walishindwa na mwisho wakalegea wote na kupoteza fahamu. Mtu wa kazi aliokota kifaa chake kilicho kimetoa hewa hiyo hatari kisha akachomoa na kifaa kilichopachuka kwenye gari. Mzabanga na wenzake watatu walichukuliwa na kuingizwa kwenye magari mawili ya rangi nyeusi. Walibeba kile walichokuwa nacho ndani ya gari wakaondoka nao. Watekaji walionekana kuwa na uwezo kwani haikutumika nguvu kubwa kuwateka watu hao. Gari ya Mzabanga iliachwa barabarani. Baada ya nusu saa mfumo wake wa ulinzi ulirejea. Ilijifunga milango na kusogea pembeni ya barabara kisha ikajizima kabisa. Gari mbili zilizobeba watu hao ziliendeshwa kwa kasi. Zilielekea upande wa magharibi mwa jiji hilo. Hakuna aliyekuwa anafahamu wala hakuna ambaye alikuwa anajua ni wapi alikuwa anapelekwa na watu hao ambao wameficha sura zao kwa maski. Mambo yanazidi kuwa magumu kwa wote wanaomtafuta muhusika mkuu wa mauaji ya Rais Mabelo Babu Nziba Zozina. Endelea kubaki na mimi kwenye sehemu ya msikilizaji ya 8 ya msimu wa pili wa simulizi dakika 98. Nani anahusika? Nambari yetu ya mawasiliano WhatsApp ni 0677062012. Tutumie ujumbe wote ule pale WhatsApp, utapata link ya WhatsApp group, lakini WhatsApp channel pia. Hivyo ukishindwa kujiunga na WhatsApp channel, basi ujiunga na group letu la WhatsApp la Simulizi Mix pale. Tutakuwa tunapata taarifa mbalimbali zinazokuwa zinatoka hapa Simulizi Mix. Jadi pamoja tumalizie sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri dakika 98. Nani anahusika?
Bado hatujamjua mhusika mpaka sasa hivi, lakini lazima tumjue. Hakuna namna, kwa sababu ndo simulizi yetu ni kumtafuta mhusika wa mambo yote yaliyoanza kutokea ndani ya dakika 98 tangu upasuaji wa Rais Mabelo Babu Nziba Zozina ilipokuwa imeanza. Gari mbili zilizobeba Karu, Kanali Barton Lupia na Kibaumbuzi na Mzabanga, safari ilienda kuishia uwanja wa ndege kimataifa wa Olipa Madele. Gari hizo ambazo zilionekanika kuendeshwa na watu wa system zilienda moja kwa moja kwenye karakana za ndege za kijeshi ndani ya uwanja huo. Magari yakiingia na baada ya muda yalitoka masanduku manne nyuma yakiwa yanasukumwa na kwenda kupakiwa kwenye ndege ya kijeshi. Masaa mawili mbele ndege hiyo ilikuwa kwenye mwendo na ilipaa kuondoka nchini Tanzania. Karu, Kanali Barton Lupia, Kibaumbuzi na Mzabanga walikuwa wanapelekwa mbali na nyumbani. Mji mdogo wa Niamapo. Mimi sijawahi kabisa kuwaona, ila mara kadhaa tumekuwa tukisikia wakiwa wanapiga kelele zao. Kuna maneno watu wanasema uwaga wanakuwa wanatokea kwenye poli hilo hapo lililopo huko hivi. Kwa macho yangu mimi sijawahi kuwaona. Kwenye picha ndo nimewahi kuwaona na najua mbweha na majisi wanavyokuwa wanaonekana. Wapoje kwani? Ni kama mbwa. Mimi wakati nawasikia tu wakiwa wanalia mara kadhaa hasa usiku. Nisingeweza kutoka. Unajua mimi sijazoea hizi heka heka za mambo ya vita namna hii. Niliogopa kwa sababu nilidhani kwamba tatizo linaweza kuwa kubwa zaidi ya vile ambavyo lilikuwa limetokea. Mimi ni mtu wa muda mrefu sana hapa. Toka wakati ambao tulifukuzwa katikati ya jiji kwamba tunachafua jiji kisingizio hicho. Nikahamia tu kuna familia yangu yote. Sijawahi kujua kama kulikuwa kuna kitu kinajengwa ndani ya eneo hili la Kibaumbuzi. Labda ilikuwa ni siri yake. Lakini ninachokijua na kukiona ni nyumba hiyo tu ambayo ilikuwa imesimama. Gereji zake tatu kubwa ambazo zina wateja wasiokuwa na idadi. Yote hayo yanatambulika vizuri sana. Kuhusu shughuli tofauti na hiyo, hapana, kwa kweli sijui chochote kile. Wapelelezi walikuwa wanajaribu kutafuta taarifa mbalimbali kutoka kwa watu, lakini hakuna walichokipata zaidi ya neno sijui, sijui, sijui. Kila aliyeulizwa jibu lake lilikuwa ni sijui. Eneo lote la Niamapo lilikuwa limetapakaa askari polisi ambao walikuwa na silaha. Walikuwa wanawasubiri Kibaumbuzi na wenzake warejee ili wawatie mikononi. Jua alipofika utosini, gari nne ziliwasili eneo hilo na maafisa wa usalama wakaonekana kushuka haraka sana. Dr. Royce alikuwa amefika eneo hilo akiwa ameongozana na wasaidizi wake. Kiongozi wa operesheni eneo hilo alisalimiana na jasusi huyo, kisha walienda kwenye eneo ambalo taarifa zote zilikuwa zinakusanywa. Kwa umakini mkubwa alianza kumuelezea namna jinsi operesheni ilivyokuwa imefanyika mpaka ikafikia muda ambao walimuua Sara Taido, yani bibi. Na jengo hilo lote likawa limelipuka. Sauti za mwisho za askari hao wakiwa hapo kwenye operesheni hiyo zilisikia kwenye vifaa vyao. Picha za kila aliyepatikana kwenye eneo la mlipuko zilikuwepo. Picha za Sara Taido zilikuwepo pia. Mwili wa huyu kiumbe uko wapi? Dr. Aroisi aliuliza huku ananyosha kidole na kuomba kuona picha nyingi zaidi za mwanamke huyo. Upo makao makuu, wanaendelea na uchunguzi zaidi. Dunia ilipofikia ni hatari sana. Kama huyu mmoja tu kaondoka na askari wote hao. Sasa wakiwa kundi kubwa hawa, si nchi yetu itabakia tu. Wanatakiwa kutafutwa viumbe hawa popote walipo, wachinjwe, wasije wakazaliana na kuwa wengi kisha tukashindwa kabisa kuwadhibiti. Dr. Royce akazungumza kwa hasira asijue kama alikuwa anakosea. Walishindwa kumcheka kwa sababu alikuwa ni kiongozi mkubwa. Kama si alikuwa kiongozi basi kila mmoja hapo angeangusha kicheko ambacho sio cha kawaida. Alitembea tembea huku na huku kisha akaa ameingia kwenye gari na safari ilikuwa ni ya kwenda Ikulu kuonana na Waziri Mkuu Edward Simoe. Masaa mawili mbele Dr. Royce na Waziri Mkuu Edward Simoe walikuwa wamejifungia ndani ya ofisi ya kiongozi huyo akiwa anazungumza kwa sauti ya chini. Aliniambia atafika ndani ya siku tatu, lakini toka hapo sijawahi kabisa kumpata hewani. Sasa inanitia hofu sana. Waziri Mkuu Edward Simoe alikuwa anamwambia Dr. Royce ambaye alikuwa ametoa simu yake na kutafuta namba akapiga. Namba haikupatikana hewani, lakini hakuwa na mashaka, alimwambia mwenzake asiogope. Naogopa kwa sababu nguvu ya wanaotafuta ukweli imezidi kuwa kubwa zaidi. Na cha zaidi ni kuwa Waziri Mkuu Edward Simoe alitaka kuongea kitu lakini alisita kidogo, akamtazama usoni Dr. Royce ambaye alikuwa makini sana kumsikiliza. Cha zaidi ni nini? Nimepata taarifa kwamba yule mfungwa atarudi siku sio nyingi. Waziri Mkuu Edward Simoe alimwambia Dr. Royce ambaye alishtuka kuona taarifa hiyo imefika mpaka huko. Nami kupewa taarifa. Ujumbe huu hapa unaweza kutazama tu mwenyewe kwenye simu yangu. Waziri Mkuu akaongea na Dr. Royce ambaye alishangaa zaidi kuona watu hao wanaweza mpaka kumtumia ujumbe waziri mkuu.
Alisoma ujumbe ulikuwa umenyooka sana. Dr. George alikuwa ameandika kwamba atarudi nyumbani siku sio nyingi. Hivyo kama alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wamehusika na anguko lake, ajipange kumpokea. Hawa wameshatuona sisi watoto wadogo, si ndio? Wanatumia vitisho namna wanavyotaka, si? Hivi sio vitisho. Mtu kama alikaa kimya kwa miaka 6 sasa, alafu anarudi na moja kwa moja ananifikia mimi. Unadhani kwamba ni vitisho hapa? Hapana. Huyu mtu anakuja na tujipange namna nzuri ya kumpokea. Kabla hajafika hapa atakuwa ameshakamatwa tu. Safari hii hautafanyika uzembe kama ulivyofanyika huko nyuma. Tutamsaga kwenye mashine ya kusagia vyuma. Tutahakikisha kwamba haubaki hata mfupa. Kwa maneno na fikira linaweza kuonekana kama jambo jepesi, ila kiukweli sio rahisi sana kama kufanya hicho kitu. Na kama itawezekana basi itakuwa ni kazi ngumu sana. Tutaanza kujipanga sasa hivi. Tunakusanya watu wenye uwezo mkubwa na akija anakutana nao. Hawezi kutoka huko halafu akaja hapa eti anataka kutupoteza. Hilo ni jambo ambalo haliwezi kabisa kukubalika. Dr. Royce akashikia msimamo wake. Mazungumzo kama endelea na alipokuwa amefika mwisho, Dr. Royce akawa ameondoka akiwa na mpango mkononi wa kukusanya watu wenye uwezo waje kumsaidia muda wa kupambana na Dr. George utakapofika. Upande mwingine wa simulizi, korido yote ilikuwa na kiza kinene. Hata alipokuwa anajaribu kukaza macho yake ili kuweza kuona chochote kile, bado macho hayakumpa uono. Akiwa amejawa na hofu, ghafla alianza kusikia sauti ya mtoto akilia. Aliposikiliza sauti hiyo vizuri, aligundua kwamba aliyekuwa analia alikuwa ni mtoto wake. Alishtuka sana na kuanza kuita jina la binti yake. Aliita akiwa anatembea kwenye korido yenye kiza. Alipoanza kutembea ndipo alipogundua kama magoti yake yalikuwa yanavuja na kitu kama maji maji hivi. Akajaribu kuinama ili kuweza kugusa magoti yake, ndipo alipokuwa amepata maumivu makali sana kwenye kiuno mpaka akasimama. Kwani kimenikuta kitu gani? Alafu mbona mtoto analia sana na simuoni? Nipo wapi jamani? Mbona giza kama hili na sijawahi kuliona? Mara ya mwisho nilikuwa wapi? Mbona hata sipajui ni dunia gani jamani? Dunia gani na giza namna hii? Alijiuliza maswali huku anapapasa papasa. Nguo zake zilikuwa zimeloa jasho lake mwenyewe. Alipeleka mkono kichwani, alikuwa na majasho. Hakujua alikuwa kwenye hali hiyo kwa sababu gani labda. Sauti ya mtoto wake ikaendelea kusikika kwenye masikio yake. Alijikaza na kugusa magoti yake, akagundua kwamba alikuwa na vidonda vikubwa sana. Alipotazama mkono wake aliona damu na kushtuka sana. Mungu wangu, ni nini hiki kimenitokea? Mbona na damu nyingi hivi miguuni? Alijiuliza mwenyewe, na ghafla sauti ya mtoto aliacha kusikia. Akiwa haelewi ni hali gani ilikuwa inazidi kumkuta, miguu ilimwisha nguvu na kujikuta anapiga magoti, na magotini kulikuwa na vidonda. Maumivu aliyoyapata magotini yalikuwa hayaelezeki. Mama, mama, mwanangu, mwanangu yuko wapi? Yuko wapi mama? Chaudogo alipiga kelele mpaka alishtuka usingizini. Ilikuwa ndoto mbaya sana ambayo alikuwa anaiota usiku huo. Macho yalimuuma kukutana na mwanga ndani ya chumba hicho. Alitikisa kichwa, kilikuwa na maumivu makali sana. Aligeuza shingo yake pembeni, kulikuwa na mzee ambaye alikuwa amevaa suti. Alikuwa amesinzia kwenye kiti chake. Chaudogo alitazama saa ya ukutani, ilikuwa ni saa 9 usiku. Alielewa kwa nini mzee huyo alikuwa amelala. Moyo wake ulipiga paa baada ya kukumbuka mara ya mwisho alikuwa wapi na sasa ameibukia kwenye chumba cha hospitali. Alitaka kuinuka alipolala, maumivu ya tumbo yalikuwa makali sana. Aligumia maumivu hayo huku akiwa anauma meno yake. Mwili wako bado haujapumzika vya kutosha, lala upumzike. Mzee huyo aliongea huku akionekana hataki kujisumbua kufumbua macho yake. Nipo wapi hapa? Yuko wapi mwanangu? Chaudogo aliongea akijikuta hata yeye mwenyewe alikuwa ameshindwa kujisikia. Sauti haikutoka hata kidogo. Upo sehemu salama, lala upumzike. Mzee akarudia maneno yake na kumfanya Chaudogo arudie kuuliza yuko wapi mtoto wake. Aliambiwa yuko sehemu salama, asiwe na wasiwasi. Chaudogo alifumba macho na kuanza kukumbuka mara ya mwisho alimbeba mgongoni binti yake na akawa anatambaa kwenye kalo ambalo lilikuwa ni njia ya chini kwa chini ambayo ilimsaidia kuwatoroka SOT. Anakumbuka vizuri namna jinsi alivyokuwa ametambaa kwa umbali mrefu mpaka mwili wake umeishiwa nguvu kabisa. Alitambaa mpaka magoti yake yakawa yanachubuka na kuwa na vidonda. Anakumbuka mwisho alikuwa ameishia kuona kiza tu mbele yake. Leo alipokuwa amekuja kuamka alijikuta yupo ndani ya chumba kizuri sana cha hospitali. Na pembeni yake alikuwepo mzee ambaye alimthibitishia yeye na binti kwamba alikuwa kwa sehemu salama. Hakutaka kujua alikuwa wapi, kwa kuwa alishathibitishiwa wako salama, basi aliona ni bora kupumzika tu.
Maumivu yapungue mwilini mwake. Upande wa Dr. Mariam alipata mshtuko mkubwa baada ya asubuhi aliyokuwa anajiandaa kwenda mji mdogo wa Niamapo kupewa taarifa kuwa chemba ya siri ilikuwa imelipuka baada ya kuvamiwa usiku wa jana. Chumbani kwake simu yake ilikuwa busy sana kuwapigia wenzake. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anaweza kumpata hewani. Taarifa iliyokuwa inaonyesha jeshi la polisi kutapakaa kwenye eneo lote la Imapo ilimzuia kwenda huko. Akiwa hajui nini atafanya siku hiyo, nyumbani kwake palibishwa hodi. Mgeni kutoka mbali alikuwa amefika na baada ya kujitambulisha akaruhusiwa kuingia ndani. Taarifa ilimfikia mama mwenye nyumba kwamba nje palikuwa na mtu alikuwa amefika kama mgeni wake asubuhi hiyo. Alikimbilia bafuni akajimwagia maji kisha haraka sana akajiandaa na kutoka. Alikesha usiku mzima, maji kidogo yalimsaidia kuweza kumrudisha kwenye hali yake. Ni miaka 6 sasa, ila inaonekana kama miaka 20 iliyopita. Mgeni huyo akaongea baada ya kumuona mwenyeji wake alikuwa ametoka ndani. Dr. Mariam alitazama walinzi wa mgeni huyo. Walikuwa na wanawake waliokuwa wamevaa magauni meupe na kofia zilizokuwa zimetengenezwa za mianzi na ufito wake ni wa chuma. Ilikuwa ni kofia na pia ilikuwa ni silaha hatari sana. Jaji Dr. Jetruda Mali Mawe Magumu alifika nyumbani kwa Dr. Mariam asubuhi hiyo. Mwenyeji alishangaa sana na wageni hao. Je, unanikumbuka? Naikumbuka zaidi sauti yako kwa sababu nitamkia mengi mabaya ambayo sijawahi kabisa kuhusika nayo. Kinywa chako kimenitukana kila tusi. Haujawahi hata kukumbuka kwamba mimi ni mwanamke mwenzako. Dr. Mariam akajibu swali hilo kwa sauti iliyokuwa inaonyesha fika hapakuwa na amani kati ya watu hao wawili. Walinzi wa Dr. Mariam wakawa wamesogea mbele huku walinzi wa jaji wakipeleka mikono yao yalipokuwa mapanga yao. Jaji alijikoza kidogo na walitoa mikono kwenye silaha zao. Alisogea mbele hatua mbili akawa amevua viatu vyake. Akavua mkufu na pete zilizokuwa ziko mkononi mwake. Akavua heleni na kipini kilichokuwa puani mwake. Akatoa kibano chake cha nywele. Vyote aliviweka pembeni, alipiga magoti mbele ya Dr. Mariam. Wakati ule nilikuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Wakati ule nililishwa maneno ambayo yalinijaza sumu mbaya sana. Sikuwa mimi kiukweli, na ndio maana leo hii nimekuja hapa baada ya kujua ukweli. Nisamehe sana. Dr. Gertrude Malima Magumu aliongea hayo huku akiwa anaonesha wazi kuwa msamaha aliokuwa anaomba ulikuwa unatoka ndani ya moyo wake. Dr. Mariam ambaye alikuwa anajua ukweli kwa sasa alienda kumnyanyua alipokuwa amepiga magoti. Vyote alivyovua yeye ndiye aliyemvalisha tena huku akitabasamu. Walisogea kwenye bustani na kukaa wawili huku kila mmoja akiomba walinzi wake wasogee mbali kidogo ili wazungumze. Jana usiku watu tunaoshirikiana nao walikuwa wamekuja kwangu kutaka kujua ukweli kuhusu wapi alipo mmeo. Niliona maneno pekee hayatatosha, nikawapeleka mahali na walichoniambia ni kwamba natakiwa kuja kukuambia mimi kwa sababu kama watakwambia wao hautaweza kuelewa. Jaji Dr. Jetruda Malima Magumu alimwambia Dr. Mariamu ambaye moyo wake ulianza kwenda mbio. Hakujibu chochote kile kwa dakika nzima. Alichokifanya ni kumuonyesha ishara kwamba anaweza kuendelea tu kumwambia wapi alipo mume wake. Jaji alimwambia kama atamwambia kwa maneno haitatosha, ampeleke alipokuwa amepeleka wenzake ili naye pia aweze kuelewa vizuri zaidi. Dr. Mariam hakutaka hata kurudi ndani kujiandaa. Aliingia kwenye gari lake na safari ya kwenda lilipo kaburi la Dr. George ilianza. Je, itakuwaje kwa Dr. Mariam akaenda kuonesha kaburi la mumewe? Twende tukaone hayo kwenye sehemu ya 9 ya msimu wa pili wa simulizi yetu tamu kweli kweli, itoa dakika 98. Nani anahusika? Mtunzi yake ni Joji Daktari Siara, ikiwa imesimuliwa na Director Owen nyuma ya mic. WhatsApp ni 0677 062012. Tukutane katika sehemu ijayo kwa burudani zaidi. Bye bye.